Shika payana masarabo. Acha kushangaa mbele za Bwana. Yachilie asubuhi ya leo mbele za Bwana. Fungua moyo wako, usimtazame mtu. Haujaja kumtazama mtu, umekuja kumwadhimisha Bwana. Elekeza moyo wako kwa Bwana, elekeza moyo wako kwa Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Yesu unastahili, mwambie Yesu unastahili, mwambie Yesu unastahili, mwambie Yesu unastahili. Utukufu na heshima vina wewe, enzi na mamlaka vina wewe. Uliumba vyote na haukuumbwa. Sisi ni kazi ya mikono yako, na tumeamua kukuabudu Yesu, tumeamua kukuabudu Baba, tumeamua kukupa sifa, tumeamua kukupa heshima, tumeamua kukuadhimisha, maana umetuumba tukuabudu, umetuumba tukuabudu, umetuumba tukuabudu. Orema ya sokerebosaya rabo sokorebakaya makorebasaya risakatoreba korebayanorebosaya. Erisakaposhirama. Unaweza ukasimama kwa miguu yako pale ulipo. Simama kwa miguu yako pale ulipo kama hauna shida ya kusimama. Achilia moyo wako kwa Bwana asubuhi ya leo. Ukiwa umenyosha mikono yako juu, ishara ya kusarenda. Anasema mwabuduni yeye kwa kinanda na kwa kinubi. Nataka kusikia sauti ya vyombo ikimwabudu Bwana. Vyombo peke yake wakimpa Yesu tukufu. Mwadhimishe Bwana peke yake. Wapendwa, ndivyo itakavyokuwa siku ile. Pokea sifa Baba yetu wa mbinguni. Pokea heshima. Pokea utukufu na mama. Acha moyo wako mwabudu Bwana siku ya leo. Acha moyo wako mtukuze yeye. Aye kasika payana mataya. Akisifiwa na kuabudiwa, anashuka Yesu. Anashuka, yupo hapa asubuhi ya leo. Yuko kuponya, yuko kuinua, yuko kuisha asubuhi ya leo. Jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Bwana. Jiachilie kwa Bwana. Fungua tu moyo wako. Anasema niko mlangoni nabisha. Yeye atakayefungua mlango nitaingia.
Sakarabasina mayeto zamashi. Yene rebasirima karisi ya mashina. Ndio. Uwepo wa Bwana uko hapa bado. Kuna mtu umekuja ukiwa dhaifu, nyosha tu mikono yako pale ulipo. Hatutakuita hapa tukuwekee mikono. Lakini uwepo wa Bwana uko hapa kuponya. Uwepo wa Bwana uko hapa kuponya. Mpaka kule nyuma, uwepo wa Bwana uko hapa kuponya. Kasatarabashina mayada. Ndio, kwa jina la Yesu aliye hai. Toka madhabahuni pake na iachilia nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema nguvu ya uponyaji. Nasema nguvu ya uponyaji. Nasema nguvu ya uponyaji. Na hiyo roho iliyokamata, roho ya mateso, na kukemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia mifupa, achia mishipa, achia damu na nyama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema kila uliye dhaifu, uzima na uwe ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, ndio, ndio. Kasakarabakosakapa. Nguvu ya Bwana inapita kwenye mwili wako kama radi sahi, kama umeme kwa jina la Yesu. Inaondoa ya maumivu, inaondoa ya mateso, maana Yesu wetu ni moto ulao, ni moto ulao. Anaitwa Jehova Rafa, yani Mungu atuponya. Kori sabate kashinama. Receive all the glory. Receive all the honor. We bow down to worship this morning. There is none like you, Father. We worship you. We worship you. We worship you. You are so special, God, at our life. Orete sharabatayama. Horita kashira batore bashiama. Horibata karima sakarabo. Erete kerebo shekenamata. Oroto korobo shereba. Mioyo yetu inakuadhimisha Bwana. Mioyo yetu inakuabudu Bwana. Mioyo yetu inakuabudu Bwana. Mioyo yetu inakutukuza Yesu. Mioyo yetu inakuabudu Yesu. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea adhama. Hayupo kama wewe, uliyetupa neema, uliyetupa kibali, uliyetupa afya, uliyetupa uzima. Ni nani kama wewe? Ore sakaya. Oh. Risa kashira. Kasiri batayama. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya akaunti iliyojaa fedha. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya majumba mazuri. Uwepo wa Mungu unatupa uhai, unatupa uzima, unatupa afya. Ha. Orebesekere matalabayado. Iene mosi ena masire basha. Rina rimo siema torema. Oeme siema no siema da. Rina mane morebo silaba. Rikise rebo siama. Dini mana marebo ribarabo. Orina ribo siema tora. Aima niemo niesa. Rinima nimana siboko. Anene mayasa. Ndege wa angani wanakusifu kila asubuhi, wanakusifu mfalme wa wafalme. Mimea inakuabudu wewe, upepo watangaza kazi ya mikono yako. Pokea Sifa Baba yetu wa mbinguni. Pokea sifa Mfalme wa falme. Pokea heshima Baba yetu wa mbinguni, uliyefanya vyote kama kazi ya mikono yako, ili nikuabudu, ili nikupe utukufu. Hivyo tulivyo tumeamua kukuabudu Yesu asubuhi ya leo. Pokea sifa Baba yetu. Haleluya, haleluya. Yesu na Haleluya. Yesakaya. Yesakaya na makaya bashia. Kata shiribaka. Yena masaya. Imba kwa kumaanisha. Mwambie Yesu usinipite asubuhi ya leo. Yawe ni maombi yako kwa Bwana. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, uliyeketi juu mbinguni, unayestahili kutukuzwa, unayestahili kuabudiwa, unayestahili kutukuzwa. Baba, tunainama mbele zako majira haya tunapokwenda kulisikia neno lako na kuomba Bwana wa neema, nijalie neema yako tena ninaposimama kwenye madhabahu yako. Haijalishi nimesimama mara ngapi, lakini nategemea neema yako Bwana, nategemea nguvu yako Yesu. Niseme kile ulikusudia niseme, nishike kwa mkono wako. Najua niko hapa kwa makusudi yako, siko hapa kuleta ya kwangu mwenyewe, bali nijalie Bwana kila jambo likatendeke katika kichwa chako na kupa wewe utukufu. Najikabidhi kwako na watumwa wako, tusikizishe maneno yako, tusikizishe sauti yako Baba, tunajiachilia kwako. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, ukatawale anga hili, ukatawale mahali hapa. Roho za giza hazina mamlaka, bali wewe utasema na watu wako, bali wewe utajifunua kwa watu wako Bwana kupitia neno lako. Najikabidhi kwako Mungu wetu uliye hai, kwa utukufu wa jina lako. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana. Amen. Amen. Bwana wa Asaf, Mungu awabariki. Tunaweza tukarudi kwenye nafasi zetu. Mungu awabariki sana. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ibada nzuri na nafasi na kibali ambacho Mungu ametupa kuwepo hapa siku ya leo tena. Zimebakia wiki kama 5 hivi au 6 tuweze kuaga mwaka huu 2025. Ni mengi ambayo yametokea. Unaweza ukaona ni Mungu ametupa fursa, ametupa nafasi ya kuweza kumwabudu. Sio kwamba tulistahili, sio kwamba sisi ni wema sana, lakini ni neema za Bwana kufika siku ya leo. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Basi naomba fungua Biblia yako kitabu kile cha Yohana sura ya 9 mstari wake wa kwanza mpaka wa 12. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 12. Ujumbe wangu una kichwa kinachosema kuutambua wakati ulionao na kuutumia kwa hatima njema. Kuutambua wakati ulionao Na kuutumia kwa hatima njema. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Kuutambua wakati ulionao na kuutumia kwa hatima njema. Jamani, Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hivi: hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi? Ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kuzifanya. Muda nilipo duniani, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope machoni, akamwambia, enenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakisema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, na wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yamefumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka machoni, akaniambia, nenda Siloamu kanawe. Basi nikaenda nikanawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi? Akasema, mimi sijui. Jamani, Bwana asifiwe. Kutumia wakati ulionao na kutambua wakati ulionao na kuutumia kwa hatima yako njema. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu aliyoko kwenye uso wa nchi, Mungu amemuumbia majira ndani yake, ameumba wakati, ameumba vipindi katika maisha yake, na mara zote aidha unaelewa au hauelewi, kipindi anachokupa Mungu huwa kinabeba majukumu, kinabeba namna ya jambo fulani ambalo unakusudiwa kulifanya kwa wakati huo. Na ndio maana unaweza ukashangaa hata mtoto mdogo akizaliwa tu anaanza shughuli zake. Yaani mtoto mdogo ukimkuta ana shughuli zake kama mtoto. Akianza kutambaa, akianza kukua, kama ni binti utashangaa anaanza kupika chakula kwenye vifuu vya nazi, anapika udongo. Ana wajibu wake, ana majukumu yake. Akikua, akienda shule, kipindi akiwa mwanafunzi, ana majukumu yake ya kipindi kile kama mwanafunzi. Jamani, Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kila fursa, kila nafasi, kila kipindi, kila majira ambayo Mungu ametupa kwenye maisha yetu, ametupa hayo, kuna jambo amekusudia hilo jambo litimie kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Hajatupa bure tukae tu tuenjoy maisha. Hapana. Ametupa kwa ajili yetu, lakini kwa ajili yake pia. Ametupa kwa ajili yake na kwa ajili yetu pia. Kwa namna unavyotambua majira na nyakati na kuelewa kusudi la Mungu kwenye hicho kipindi, ndivyo ambavyo utastawi sana na ndivyo ambavyo ufalme wa Mungu utastawi pia. Haleluya. Kwa hiyo Mungu kwa nafasi aliyokupa hajakupa bure, amekupa akiwa anategemea kuna jambo litatimia kwenye ufalme wake na kuna jambo litatimia kwenye maisha yako. Ufalme wako na ufalme wa Mungu vinaenda sambamba. Yesu atusaidie sana. Sasa kila mtu ana mchana wake, alafu kila mtu ana usiku wake. Sijui kama unanielewa. Kila mtu unayemwona ana kipindi chake cha mchana, halafu ana kipindi chake cha usiku. Nitakuja hapo baadaye utanielewa. Lakini kwenye muktadha wa andiko hili, kulikuwa na dhana katika taifa la Israeli kwamba mtu akipatwa na mambo mabaya, akipatwa na magonjwa, akipatwa na mateso, ni kwa sababu ametenda dhambi au wazazi wake walitenda dhambi.
Na wakawa wanaamini kwamba kuna laana inayosababishwa na hiyo dhambi inaweza ikafanya mtu akazaliwa akiwa kipofu au akiwa kilema au akawa na ugonjwa unaomsumbua kwenye maisha yake. Waliamini hivyo kwenye taifa la Israeli. Na ndio maana hiki ndicho kimeibua lile swali la wale wanafunzi wa Yesu. Walipomwona yule mtu ambaye ni kipofu, alafu anamuuliza Yesu, inawezekanaje? Nani ametenda dhambi kati ya huyu na au wazazi wake mpaka huyu amekuwa kipofu, imekuwaje? Yesu akasema hivi, hakuna aliyetenda dhambi ila huyu amezaliwa hivi ili nini? Mapenzi ya Mungu yapate kutimia. Jamani, Yesu atusaidie sana. Na utagundua hii dhana ilikuwepo hata wakati wa Ayubu. Ayubu alipopatwa na yale magumu, ukisoma utagundua wale rafiki wa Ayubu walikuwa wanasema Ayubu ametenda nini? Dhambi. Lakini Ayubu akasema mjue sana Mungu, ndipo na mema atafanya nini? Yatakujilia. Jamani, Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu alipokuwa anajibu hili swali alikuwa na vipengele kama vitatu. Cha kwanza anasema Yesu alitambua kwamba kuna kusudi la Mungu kwa yule kipofu. Hicho ndicho cha kwanza ambacho Yesu aligundua kwamba hili sio swala la dhambi, kwamba huyu mtu yuko hapa kwa sababu ya dhambi. Hapana. Lakini huyu alizaliwa kipofu ili uwezo wa Mungu udhihirike, ajulikane Yesu kwamba ana uwezo wa kuponya. Ndio maana ukisoma mstari ule wa 3 anasema hili jambo lipo ili mapenzi ya Mungu yapate kutimia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Yesu anatambua ya kwamba yuko ulimwenguni kwa wakati maalum tu. Wapendwa, Yesu atusaidie. Unajua, sina hakika kama unaelewa kwamba tuko hapa kwa wakati maalum. Sina hakika. Nisikilize vizuri. Una habari kwamba kuna mahali ambako mpaka siku unaingia kaburini utakaa uende? Kwani unaamini kwamba yani mpaka siku unaenda kaburini utakuwa umetembelea dunia yote, kila mahali umefika? Hamna. Maana yake kuna mahali Mungu amekuwekea wewe uwe hapo. Na hapo mahali Mungu alipokuwekea uwe hapo, ana kusudi ambalo wakati huo ukiwa hapo linatakiwa litimie kwa sababu ya wewe. Kuna watu hawajanielewa. Hebu ngoja niongee na hawa. Nasema hivi, mahali ambako Mungu amekuweka, hapo ambako Mungu amekuweka, hujawahi kupachagua, hujawahi kumuomba Mungu. Amekuweka pale, kuna kusudi maalum ambalo yeye akiwa mbinguni anakutazama wewe ambaye amekuweka pale ili litimie kwenye ufalme wake, ili litimie kwenye maisha yako. Hajakuweka bure, amekuweka, alikuamini. Na kwa sababu hiyo kuna jambo analolitazama ambalo aliyekuamini ni wewe, lazima ulibebe kwa gharama yoyote lipate kutimia. Haleluya! Sio kila mtu anaweza akafanya, lakini kuna mtu ambaye Bwana amemwamini, akampa kazi, akamweka mahali, na alipomweka kuna jambo amelikusudia, hilo jambo litimie. Ndio maana unaweza ukaona serikali wanaajiri wanajeshi, afu anaweka mahali ili nini? Walinde. Wanaweka uhamiaji mpakani ili nini? Wageni wasiingie. Mungu alipokuweka amekuweka kwa ajili ya nini? Mahali Mungu alipokuweka, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini, kwa nini uko pale? Umewahi kukaa ukajifungia mahali ukamuuliza Mungu kwamba kwa nini Mungu niko hapa? Ni kitu gani nataka nifanye nikiwa hapa? Kwa sababu unataka au hautaki, kuna saa ya usiku inayokuja hautakuwa hapo. Jamani, haleluya. Jambo la tatu Yesu analifunua, anasema, anatambua. Yesu analitambua kusudi la yeye kuwepo. Mstari ule wa 5 anasema, mimi muda ambao niko duniani mimi ni nuru ya ulimwengu. Yaani anatambua kwa nini alikuja. Na ili ujue huyu mtu hakukosea. Yesu alifanya kazi miaka 3.5, lakini akapanda injili inayotukuta mpaka leo. Watu wa Mungu, mnanielewa? Na alifika mahali anasema mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka. Anasema mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kufanya nini?
Pa kulaza kichwa. Sio kwamba hakuwa na nyumba. Hakuwa na huo muda wa kwenda kurelax kama wengine. Kwa nini? Alijua muda wake alionao ni mfupi na kuna kusudi liko nyuma yake ambalo ni zito, inabidi alibebe kwa gharama yoyote, na kisha baada ya miaka 3 limetimia, ataondoka duniani. Baada ya kuondoka, alichopewa kiwe kimetimia. Jamani, haleluya! Na wewe utakapoondoka, hakikisha kile ambacho Bwana ameweka kwenye moyo wako na akakuchagulia mahali, akakuweka chumba gani, hilo jambo limetimia kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima Mungu alipokuweka ana kusudi. Siku moja nilikuwa naongea na wanafunzi nikamwambia, usifikiri ulikuja Tanga tu kusoma. Kwa nini hujasoma mikoa mingine? Kwa nini hujasoma shule zingine? Mungu amekuleta Tanga hapa. Kuna jambo unatakiwa kulifanya kwa ajili ya ufalme wake. Kila mahali Mungu anapokupeleka, anakupeleka kwa kusudi lake. Sasa nisikilizeni ndugu zangu. Neno lile mchana ambalo Yesu alitambua kusudi lake, anasema imenipasa kulifanya kazi kwa sababu ni nini? Ni mchana. Neno lile mchana lina maana ninaweza nikalitafsiri kwenye muktadha wa sasa wetu sisi washirika wa Chumbageni. Naweza nikalitafsiri kwenye maana hizi zifuatazo. Namba 1, mchana wa mtu kuwa na uzima au kuwa hai. Watumishi wa Bwana, huu hai tulionao ni zawadi. Sijui kama mtu mmoja amenielewa. Nasema huu hai tulionao ni zawadi. Uhai ambao Mungu ametupa ni nini? Na huu uhai ndio mchana wetu ambao Mungu ametupa, anatupima kwenye huu wakati wa uhai. Na sina hakika kama unaelewa kwamba baada ya hapa kazi zetu zitapimwa kwenye uhai wetu, tumefanya nini? Watu wa Mungu, mnanielewa? Wakati wa uhai ni wakati wa mchana wako. Kuna wakati utatamani ufanye, lakini hautakuwepo tena duniani. Utabaki na neno ningejua, ningefahamu, ningeweza, ningekuwepo wakati ule. Mnanielewa ninachosema? Huu ndio wakati ambao Mungu ametupa. Na ndio maana ngoja nikwambie, kuna watu sasa hivi, kwa mfano wazazi, anakaa na watoto wake anamwambia, mwanangu soma. Ningejua baba yako ningesoma sana wakati ule. Sasa hivi kwa anasema ninge, hawezi tena kusoma. Ila wewe aliyekupa nafasi ya kusoma ni wakati wako kusoma. Na sisi wakati wa uhai wetu ni wakati wa kumtumikia Mungu kwa gharama yoyote. Maana uhai ni zawadi ambayo Mungu ametupa. Na kwa nini ametupa? Mungu ana shida ya fedha, Mungu ana shida ya magari. Ametupa kila alichokiumba, ni kazi ya mikono yake kimwabudu, kimtumikie. Kwa hiyo akikupa uhai, ukiona umeamka asubuhi, unaweza ukasimama, unasema nimepewa nafasi ya pili ya kumtumikia Mungu. Ukiona unaweza ukaamka, ukiamsha mguu unaweza, unajiambia nimepewa bonus ya kumtumikia Mungu. Najiulize, wakati huo una mambo yako yale ya Mungu aliyekupa hiyo nafasi ya uhai umeyatekeleza? Wapendwa, unaweza ukajiuliza mwaka 2025 unaishi. Leo Mungu angekuwa anakuita kwenye kikao akuulize umefanya nini kwenye ufalme wake, ungemjibu nini? Yaani kila mtu tu ajiulize mwenyewe, tusiulizane hapa tukatiana dhambini. Jiulize mwenyewe, yani uko pale kwenye kiti unahojiwa siku ile, mwanangu, uhai niliokupa uliutumiaje? Kwa sababu wakati wa usiku unakuja ambako hakuna mtu ataweza tena kufanya, lakini Mungu ametupa uhai, ametupa kama zawadi. Yesu atusaidie sana. Na nimesema hizi kazi zitafanya nini jamani? Zitapimwa. Utasoma kwa wakati wako ile Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Anasema kazi ya kila mmoja itafanyaje? Itapimwa. Watu wa IT nimepunguza tena sauti. Haleluya. Kazi ya kila mmoja itafanyaje jamani? Itapimwa. Sasa sijui mizani ya Mungu. Na unaweza ukafikiri kwamba Mungu hawezi kupima. Andiko hilo hapa anasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda Katika nini? Mwili. Neno ijara ni malipo kadiri alivyotenda, ya kwamba ni mema au ni mabaya. Siku ile kila mtu atasimama kwenye kiti cha enzi, na akisimama ataulizwa binafsi, nafasi niliyokupa, uhai niliyokupa, huo ndio ulikuwa mchana wako wakati wa usiku. Kuna watu wanasemaga biashara ni mchana, jioni ni mahesabu. Umewahi kusikia hilo neno? Biashara ni nini? Ni mchana, jioni mahesabu. Na Mungu mchana aliyokupa ni uhai, jioni akimaliza baada ya uhai, mahesabu mezani na Mungu. Haleluya! Hivi mnaelewa sisi ni vibarua wa Mungu? Vibarua wenzangu, nyosha mkono juu kama unanielewa. Yaani sisi ni vibarua wa Bwana. Ametuajiri kwenye shamba lake. Kila mtu ana posheni yake. Kila mtu ana nafasi yake. Wewe huwezi kuchukua ya kwangu na mimi siwezi kuchukua ya kwako, na wala siwezi kuchukua nafasi ya mwingine. Kila mtu ana kibarua chake, lakini kuna siku utarudisha hesabu kwa aliyekupa hiyo kazi, na utaripoti kwake, na kazi zako zitapimwa, na utasimama mbele zake. Atauliza, wakati nimekupa uhai, wengine hawana uhai, ulifanya nini? Mchana wa pili, hiyo ilikuwa namba moja, uhai. Namba mbili, afya. Unaweza ukawa hai usiwe na afya, ni vitu viwili tofauti. Anaposema uhai, maana yake uwezo tu wa kupumua, hata unaweza kuongea na mwingine, ila afya, una nguvu. Kazi kama ni ya mikono unafanya, kama ni kutembea unaweza. Afya. Wapendwa, kuna wakati ukitembelea hospitali kama una kaugonjwa fulani fulani hivi, unaweza ukarudi nyumbani ukaona umepona. Unaweza ukaona usione umuhimu wa afya ukiwa unakutana na wenye afya, ila ukikutana na watu ambao ni wagonjwa kweli kweli, unaweza ukaona Mungu amekupendelea kukupa uzima na afya. Na ndio maana wakati mwingine sio lazima kulalamika sana, hata kama kuna mambo unayapitia. Ukiona amekupa afya inatosha kumshukuru Mungu, maana kuna kesho njema inakuja kwenye maisha yako. Hata kama jana ulilala njaa, lakini maadamu umeamka asubuhi, amekupa uzima, amekupa afya, hakikisha kusudi la Bwana linatimia. Maana si ni punda wa Bwana, tunaelekea, tunaubeba mzigo, lazima ufike pale ambako Bwana amekusudia, na ametupa uzima, ametupa afya kwa ajili ya kazi yake tu, sio kingine. Nisikilize wapendwa, kuna mambo ukifanya wakati ukiwa mzima, wakati ukiwa na afya, yanabaki akiba na kumbukumbu kwenye ufalme wa mbinguni. Nisikilize vizuri. Unakumbuka wakati ambapo Dorcas alifariki, wale wakina mama wale wajane, wa kwanza anafiwa na mume anajiunga chama cha wajane, wa pili anafiwa na mume anajiunga chama cha wajane, mpaka wakawa wengi. Dorcas alikuwa akifanya kazi ya kuwahudumia wale wajane, na naamini hivi maandiko hayajaandika, ila wale wajane walifiwa pia na ndugu zao na walikubali kuwazika. Walizika ndugu zao, ila siku ilipofika Dorcas alipokufa, waligoma kumzika Dorcas. Na wakasemaje? Mtu huyu alitutendea hivi, akiondoka nani atakayetushonea tena zile nguo? Wakagoma, wakasema haiwezekani, kamuiteni Petro. Petro alipoitwa, kile kilio cha wale wajane, na Biblia inasema Mungu ni baba wa yatima na ni mume wa wajane. Alipotazama kile kilio, yale maombi ya Petro hayakuwa ya kawaida, na Dorcas akafufuka, akarudi kuwa hai. Kilichomrudisha sio watoto ambao hakuwalipia ada, kilichomrudisha sio nyumba ambayo hakuimalizia, kilichomrudisha sio investment ya watoto wake ya miaka 20 ijayo. Kilichomrudisha ni namna alivyogusa ufalme wa Mungu kwenye maisha yake. Nataka nikuulize leo, kwa mfano Mungu angekuwa anakuita kikao, anataka kukuchukua, tuliobaki tungekuombea nini ili urudi? Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Yaani nataka urudi kwenye uhalisia. Naomba mtumishi wa Bwana nitafutie andiko la Luka sura ya 7 mstari wa 2 na kuendelea pale mpaka mstari wa 7 hivi.
Nikuulize tu hilo swali. Yaani Mungu angekuwa anakuambia, jioni nataka nikuchukue, hautakuwa na uhai. Sisi tunaobaki wana Chumbageni tutasemaje? Yaani tujenge hoja gani inayomgusa Mungu ili wewe ubakie? Wapendwa kipo? Watumishi wa Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, Mungu anasema leteni hoja. Wakati Mungu ameamua upite mahali, hoja ndio inaamua unatokaje. Ndio maana hata Hezekia anasema, angalia namna nilivyokwenda mbele zako kwa ukamilifu. Maana yake kuna mambo kadha wa kadha Hezekia amefanya. Tusome hilo andiko. Luka sura ya 7. Anasema hivi, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu ya kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Twende. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee kwa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, walisemaje wapendwa? Amestahili mtu huyu umtendee neno hili, huyu aliyetutuma amestahili. Kwa nini? Maana alilipenda taifa letu, yani alikuwa mzalendo wa taifa letu kama Wayahudi. Namba 2, naye alitujengea sinagogi. Come on. Alijenga sinagogi. Watu wanakaa pale wanaabudu Bwana. Watu wanakaa pale wanaomboleza. Wenye shida wanakuja pale wanaombewa, wanaondoka wakiwa wamepona. Wanagundua kwamba sio mtu aliyechanga, yuko mtu mmoja aliyetoa fedha yake akajenga jambo hili na likatokea. Hawa watu watamkumbuka daima, wakienda mbele za Bwana wanamuinua, wanasema Bwana, huyo aliyejenga hekalu ili usimwache, hata kama anaumwa umponye tena, umkumbuke tena, maana sadaka yake inanena. Maana kuna watu wanaguswa na sadaka yake. Nisikilize mwana Chumbageni, tuna kazi moja ya kujenga ufalme wa mbinguni. Lazima tuweke alama, hata kama tutaondoka kesho, vizazi vyetu vitaabudu, watoto wetu wataabudu, wajukuu wetu wataabudu, na watatukumbuka, watasema waitwe heri wale waliojenga mahali hapa, waitwe heri wale walionunua eneo hili, waitwe heri. Matumbo ya mama zao yawe heri. Hayo maombi yataponya watoto wako, hayo maombi yataponya ndugu zako, hayo maombi yataponya uzao wako. Maana kuna jambo mbingu zinadai. Wakati ukiwa mgonjwa, umelala pale kitandani, hauna namna unaweza, wakikumbuka anasema, Baba, mwangalie yule baba, alikuwa mtoaji, alikuwa mwombaji, ameweka alama kwenye ufalme wake, na kuanzia pale zile mbingu zinafunguka, malaika wanatumwa, wanaachilia neema, unashangaa, unatoka mautini, unarudi uzimani, maana bado umebeba kusudi la Bwana kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Mungu anakukumbuka kwa lipi? Hawa watu walienda wakasema, mzee, kuna sinagogi. Sisi leo hatupo. Walionunua hili eneo miaka hiyo ni hela nyingi. Leo hatupo. Sidhani kama wakati wanunua kuna mtu yuko humu ndani. Hakuna. Lakini leo tukiwa hapa Chumbageni tunamwabudu Mungu. Kuna watu tunaponywa, kuna watu tunafunguliwa, kuna watu walitoa dhabihu, eneo hili likanunuliwa. Wewe ulioko hapa umekaa kwenye kile kiti, tunashindwaje kumaliza pale? Jambo la tatu, mchana wa tatu. Mchana wa tatu ni nafasi ya kazi au cheo kazini. Nisikilize vizuri. Nimesema nyakati huja na nyakati huondoka. Unaweza ukawa wakati una cheo, una uwezo wa kupata fedha, hata ukitaka mkopo ufanye kwa ajili ya ufalme wa Mungu inawezekana. Lakini kuna wakati nafasi haitakuwepo. Kuna wakati hicho cheo hakitakuwepo. Kuna wakati hiyo nafasi hautakuwepo. Kuna wakati ulichokuwa na uwezo wa kukitoa kirahisi sana kwenye ufalme wa Mungu kitakuwa vigumu sana kwako kukitoa. Kila fedha, kila nafasi ambayo Mungu anaipitisha kwako, anaipitisha kwa makusudi. Bahati mbaya sisi tunasahau, tukikaa kwenye kiti cha ofisi tunasahau kwamba Mungu ametuweka pale kwa kusudi lake. Tukikaa kwenye nafasi fulani ya kazi tunasahau kwamba Mungu ametuweka pale kwa kusudi lake. Nisikilize vizuri, Kila nafasi ambayo Mungu amekupa, amekupa ili kusaidia kujenga ufalme wake. Kila cheo ambacho Mungu amekupa, amekupa ili akusaidie. Nisikilize vizuri. Mimi unayeniona hapa, kuna watu ambao siwezi kuwasogelea niongee nao habari za Yesu. Ila wewe ambaye uko naye ofisini, unaweza ukamkaribia ukamwambia, ndugu yangu, tuna mchango pale, tunajenga kanisa. Akakuelewa akaleta hela. Mimi kuna mtu siwezi kumsogelea, lakini wewe una nafasi ya kutumia nafasi yako kufaidisha ufalme wa Mungu. Sasa kwa sababu niko live, vitu vingine niseme. Lakini watu wengine kwenye dini zingine wanachofundishwa, nafasi unayopewa inafanya nini kwenye ufalme na inafanya nini kwenye maisha yako na kwenye dhehebu lako. Ila sio wa Pentecost. Nafasi ambayo Mungu amekupa unaitumia nini? Kuna wakati unaweza ukashangaa hata unaomba kibali cha mkutano, anayekupinga na kukusumbua ni mtu anayemtaja Yesu na yuko kwenye nafasi. Nafasi ambayo Mungu amekupa unaitumia kufanya nini kwa ajili ya ufalme wake? Huo ndio mchana wako. Huo ndio mchana wako. Na jioni itakuja muda usiotarajia. Hiyo nafasi itaondoka. Hicho cheo kitaondoka. Hizo fedha zitaondoka. Alafu utabaki ukiwa pale, hauwezi kutimiza tena. Ila wakati vikiwa vimeondoka, una jambo la kumkumbusha Bwana kwamba nilifanya. Na wakati unamkumbusha Bwana, Mungu atafanya na mbingu hazitanyamaza kwa ajili ya maisha yako. Wakati wa mchana ni wakati wa nafasi ambayo Mungu amekupa. Jamani, haleluya. Mungu ametupa nafasi nyingi naamini. 2025 umejipanga kufanya nini kwa ajili ya ufalme? Wakati unapopanga malengo yako ya mwaka, kwa Mungu umeweka kufanya kwa kiwango gani? Unafikaga mwisho wa mwaka ukajitathmini, nimewekeza kwa Mungu kwa kiwango gani? Maana Biblia inasema mahali moyo wa mtu ulipo ndipo na hazina ilipo. Kwa hiyo kama kwa Mungu umewekeza kidogo, maana yake moyo wako hauko kwa Mungu. Na yeye ndiye aliyekupa hiyo nafasi. Jambo la nne, mchana wa mtu ni taaluma au ni ujuzi au ni vipawa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mchana wa mtu. Wapendwa, tuko humu ndani, hili ni kanisa na kanisa ni mwili na mwili una viungo vingi. Na kwa sababu hiyo mambo yote unayoona hapa yanafanywa na watu. Sijui ndugu zangu kama kuna mtu amewahi kumuona Mungu anafanya kazi hapa. Yaani umewahi kumuona Mungu anafanya kazi kwenye eneo lolote lile? Unamuona mtu, Mungu anafanya kazi kupitia watu. Na nisikilize, hawa watu wanaofanya kazi na Mungu, Mungu amewapa vipawa, amewapa karama, amewapa ujuzi. Sasa mimi nikuulize swali. Huo ujuzi ambao Mungu amekubariki nao, hiyo karama ambayo Mungu amekupa, hiyo elimu ambayo Mungu amekupa, unaitumia nini? Unaitumiaje kwenye ufalme wa Mungu? Inafaidishaje ufalme wa Mungu? Nawaambiaga wanafunzi hivi, in God we trust, in brain we invest to deliver the best. Tunamwamini Mungu, tunawekeza kwenye akili na tunaamini kwa moyo, alafu tunapata kilicho bora. Tunategemea pia kama Mungu amekupa elimu, hiyo elimu tuione matokeo yake kwenye ufalme wa Mungu. Wapendwa, kumtumikia Mungu sio fedha tu. Kumtumikia Mungu sio kuimba kwaya tu. Kumtumikia Mungu sio kuhubiri tu. Kuna vitu vingi ambavyo elimu yako inaweza ikafanya. Tuko hapa tulipo sasa hivi, tunaona kwenye TV, tunaona YouTube, ni elimu za watu zinafanya kazi walioko ndani ya kanisa. Mnanielewa ninachosema? Kwa hiyo hakikisha wewe una ujuzi, una kipawa, una karama. Kwa nini kifie kanisani, kifie huko kanisani? Huo ujuzi, hicho kipawa, hiyo karama inapaswa Mungu amekupa wewe, sio kwa bahati mbaya. Na bahati nzuri ni kwamba alipokupa bado umeokoka, ukaja wapi? Kanisani. Sasa unaitumiaje hiyo elimu, huo ujuzi kwa ajili ya kunufaisha ufalme wa Mungu? Maana kuna wakati wa usiku utakuja ambako, wapendwa, hutaweza tena hata kama maarifa ungekuwa nayo. Labda nimuulize Mama Rebi, kipindi kile mama mlikuwa mnaenda kwa miguu. Sasa nikupeleka kwa miguu unafika? Atuongee tu ukweli, unafika mama? Hawezi. Atafika akiwa hoi. Kwa nini? Usiku unakaribia. Yaani kuna wakati ukifika mwili wenyewe unakuambia kwa kweli moyo unataka ila miguu. Eti si ndio mmalipa mamangu? Alikuwa mwinjilisti. Tukupa sasa jukwaa uende Maramba kwa miguu na kurudi, utaweza tena? Huwezi. Lakini ukifanya wakati una nguvu, Mungu Tazama vipawa tumepewa. Sasa hicho kipawa ambacho Mungu amekupa unakifanyia nini? Unakifanyia nini? Oho, sasa muda wangu sio rafiki. Jambo la tano, mchana wa rasilimali. Mchana wa rasilimali. Tunaposema rasilimali tunamaanisha rasilimali watu, rasilimali muda, rasilimali fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, Mungu ametupa muda wa kumtumikia. Na Mungu ametupa fedha za kumtumikia. Na Mungu ametupa watu wa kumtumikia. Ngoja nikwambie. Nikimuuliza baba yangu Dedu leo, tangu amekuwa mchungaji Chumbageni wamepita watu wangapi? Wengi sana. Na wengine hata ukutana nao huko mikoani huwezi kuwakumbuka. Na wengine walikuwa very potential. Siku wanahama wanasema Mungu wangu, yani na fulani anaondoka jamani. Lakini hamna namna, maana muda wao waliopewa wa kuishi Tanga umefanya nini? Umeisha. Kama huo muda waliokaa hukuwatumia, walichotakiwa wakuletee kwenye maisha yako kimepita. Nisikilize. Muda una tabia ya kuamua rasilimali itumikeje. Muda una tabia ya kwenda mbele siku zote, hauwezi kurudi nyuma. Yaani muda kila siku unasogea, haujawahi kurudi nyuma. Aliyekosa ibada ya leo atakuja ibada Jumapili, ila haitakuwa hii. Muda unaenda tu, haujawahi kumsubiriaga mtu. Ukisema nitafanya mwakani, nitafanya mwaka unaokuja, haujafanya, muda unazidi kukuacha. Ulichotakiwa kufanya mwakani unakisogeza mwaka unaofuata. Ulichotakiwa kufanya mwaka unaofuata kinasogea mwaka mwingine. Unarudi kwa Bwana kupiga hesabu ukiwa na madeni. Watu wa Mungu, sijui kama mnanielewa. Na ndio maana nimekuambia kila umri, kila rika, kila kipindi kina mambo ambayo ufalme wa Mungu unadai uyafanye. Na ndio maana unaona hata Biblia inavyoagiza kwa watoto, haiagizi kwa vijana, haiagizi kwa wazee. Kila watu, wana kipindi chao, wana mambo yao, wana wakati wao. Na kwa sababu hiyo, hivyo vipindi vinapita, hawa watu wanapita, hizo fedha zinapita, lakini umezitumiaje kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Watu ambao Mungu amekupa, umewatumiaje kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Wale ambao wanakuzunguka umewatumiaje? Wengine Mungu alitaka wahubirie Injili. Wengine Mungu alitaka watumie wakupe fedha ulete kujenga kanisa. Mbona harusi wanachangiana? Harusi miezi miwili tunashirikishana kadi, tunakusanya milioni 20 na kitu. Miezi mitatu. Na zinapatikana hizi. Na wala sio ngumu. Mnanielewa watumishi wa Bwana? Lakini mbona inapokuja kwenye ufalme wa Mungu ni kazi kukwambia ukamwambia mtu tunajenga kanisa? Au kwa sababu kule ni kufa na kuzikana. Usipokuja kwangu na mimi siji kwako. Lakini sikilize, Mungu hajakupa watu bahati mbaya. Narudia tena, Mungu hajakupa watu bahati mbaya. Watu ambao Mungu amekupa ni kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Nisikilize, kila mtu ambaye Mungu amekutanisha naye ana kitu cha kuchangia kwenye maisha yako, whether unataka au hautaki, whether anakuumiza au anakufurahisha, ana kitu anachangia kwenye maisha yako na kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu hiyo lazima uelewe kuna watu Mungu amewaleta kwako makusudi afungue njia kwa ajili ya ufalme wa Mungu kujengwa. Yesu atusaidie. Jamani, Yesu atusaidie. Mungu ametupa rasilimali, watu, ametupa fedha, ametupa muda. Wapendwa, kuna watu hatuna hela, lakini tuna muda, tunaweza tukaja hapa tukafanya jambo kwenye nyumba ya Mungu. Unaweza ukaamua siku ile wanajenga huko nyumbani, ukaja kuwasaidia fundi, kwani dhambi? Ukimwambia fundi mzee tunawasaidia kutoka kanisani, anakataa. Yesu sema mimi jamani, hii ndio sadaka yangu, nitabeba zege. Inashindikana. Hela huna na nguvu huna.
Wapendwa, Bwana atusaidie sana. Yaani hapa mazingira ya kanisani kuyatengeneza anahitaji muda tu. Mtu ajitoe aje afanye. Rasilimali muda na rasilimali fedha tulizopewa, wapendwa, sio za kwetu, ni za Bwana. Hivyo vyote vinapita, lakini kuna alama ambayo Mungu anaiangalia kwenye ufalme wake, anaitazama. Akiitazama Chumbageni, anaona kuna watu nimewakabidhi jukumu, anaona kuna watu nimewapa jambo. Na ndio maana kuna wakati unashangaa, anabariki fedha zinakuja, anapozibariki fedha anasema kuna kazi wale watu watafanya, kuna jambo wale watu watafanya. Haachilii fedha kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mambo yetu. Ni kweli kwa ajili yao, lakini kwa ajili ya ufalme kwanza. Maana anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yao, alafu mengine yote mtazidishiwa. Mungu alichotupa ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya ufalme. Mungu ametupa mchana wa kumtumikia. Mungu ametupa majira ya kumtumikia. Simama kwa miguu yako pale ulipo, alafu funika macho yako. Hata sitawahitaji praise tena, naomba tufunike tu macho. Kolisa kala mashina mayana. Ukiwa kwenye utulivu kabisa, funika macho yako, jitathmini. Jiulize maswali haya. Leo tunaelekea Disemba, ni wiki ya mwisho hii. Umefanya nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Umewekeza nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Una jambo gani ambalo mbingu zinakumbuka kwa ajili ya ufalme? Una mambo gani ambayo watu wakutazama siku ile Yesu akikuita kwenye kiti cha enzi, utasema Bwana, tazama nikiwa Chumbageni kuna jambo nimefanya. Umefanya nini? Anakutazama Yesu aliyekuamini, akakupa nafasi, akakupa elimu, akakupa vipawa, akakupa karama, akakupa muda, akakupa uhai, akakupa afya. Umefanya nini mbele za Bwana? Na mara zote zikija jambo la kumtumikia Mungu, tumekuwa watu wa lawama. Wengine hata kwenye uimbaji anasema siwezi kuimba tena, watu ni wanafiki, watu ni wakorofi, vile na vile na vile, wanatoa sababu ya kuacha kumtumikia Mungu. Umewahi kusikia mtu ameacha kazi kwa sababu kazini wanamsema? Umewahi kusikia mtu ameacha biashara kwa sababu wanamsema vibaya kwenye biashara? Mbona kwa Mungu ndiko mahali tunatafuta visingizio? Mbona kwa Mungu ndiko mahali ambapo hatuko tayari kujitoa? Yesu yuko hapa anasema na moyo wako. Na nataka useme na Yesu bila unajisikia kwenye moyo wako. Nifuatishe maneno haya nyuma yangu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja kwako. Nimetambua ya kwamba mimi ni kazi ya mikono yako, na umeniweka mahali hapa kwa kusudi lako. Ee Bwana Yesu, naomba nisamehe pale ambapo sikutimiza wajibu wangu kama ambavyo uliniamini. Ee Bwana Yesu, nipe nafasi nyingine. Niko tayari kutumika, niko tayari kujengea madhabahu mahali hapa ambayo vizazi vyangu vitakuabudu wewe. Ee Bwana Yesu, naomba nisaidie. Roho Mtakatifu, naomba niwezeshe, nitie nguvu, niondolee kujihurumia, niondolee kujihurumia, nipe neema ya kufanya kwa bidii, kwa jina la Yesu aliye hai. Dakika moja jiombee mwenyewe, mwambie Yesu akupe nafasi ya pili. Kore saka la mashina mayanda masia. Yesu, nasimama kwa unyenyekevu kwenye madhabahu hii. Wewe uliye baba yetu wa mbinguni, uliyeweka ufunuo huu Bwana kwa ajili ya kanisa lako na watu wako. Iko kazi ambayo iko mbele yetu, ibada ya kumlingana Bwana wiki ijayo. Baba, naleta kanisa lako mikononi mwako, watazamishe watu wako waone ya kwamba kazi inahusu wao. Bwana kaseme nao Kwa habari ya akiba walizokuwekea, kwa habari ya fedha walizokuwekea, kwa habari ya mali walizokuwekea Bwana, kwa ajili ya ufalme wako. Mungu wetu, tunatamani kazi hii ikakamilike kwa majira na kwa nyakati. Yesu, asante. Asante Baba yetu, kwa sababu unatupenda na ndio maana unaachilia neema Bwana katikati ya watu wako. Nami mtumwa wako ninaomba neema yako, ni rehemu pale ambako Bwana sikunena kama ulivyokusudia. Naomba nitie nguvu tena Bwana, nikanene kama ulivyokusudia. Twajiachilia kwako tukiamini ya kwamba Bwana utatushikamanisha kama jeshi la mtu mmoja Bwana, kwa ajili ya kazi hii ya kujengea madhabahu. Twajikabidhi mbele za uso wako kwa jina la Yesu aliye hai nimeomba, amen. Mungu awabariki sana. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana. Mzee wa zamu, karibu. Mzee wa zamu.